Nayo. Nyote mnaamka na kuanza kupiga makofi. Ndio sababu mimi nasema watu waamke, watu waanze kujua katiba ili wajue kenye rais amefanya. Akitoka mwingine akija, hatujui atakuja na shetani gani.
Ndio.
Ndio tunasema hii kitu kwa nini isiwe sheria kama sheria iliyoko katika katiba ya Kenya ambayo ina favor kila Mkenya. We are Kenyans.
Naam.
We are not supposed to be discriminated.
Ndio.
Kwa hivyo we don't want favor. Yes, rais amekuja akapata kuna shida kama ndugu yangu huyo mwisho alivyosema, na akatatua yale matatizo. Tunamshukuru sana. Mwenyezi Mungu amesema kama wewe hutomshukuru binadamu mwenzako hutomshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini hii kitu ifanywe sheria kwa sababu sisi ni Wakenya kama wale Wakenya wengine, hatutaki favors.
Ndio.
Sawa sawa. Na kama itakuwa tu sheria itajibu maswali hayo yote yaliyoulizwa. Lazima kuna ile standard chartered ya National Registration Bureau iwe ina accommodate kila Mkenya, isiwe ina accommodate Wakenya wengine inawacha wengine. Kwa hivyo sheria ifuatwe. Kuna chapter 3 ya katiba ya Kenya inazungumza masuala hayo yote. Inasema Bwana Shafi akienda kuchukua kitambulisho anatakiwa awe na nini na nini, birth certificate na kitambulisho either ya baba ama ya mama.
Ndio.
Hiyo ndio tunataka ifuatiliwe, sio Shafi aulizwe juzi juzi wakati rais ashasema, kuna mmoja aliulizwa amekuja na ya baba, ameulizwa ya mama iko wapi? Kwa nini wenzetu wanaenda na moja? So tunataka Article 27 ya katiba ya Kenya ifuatiliwe kikamilifu. Article 27(4) inasema state shall not discriminate
Haifai kubagua.
kwa kabila, kwa dini na kwa lolote lile. Kwa hivyo tunataka hii katiba ndio ifanye kazi, hatutaki favor. Ndio Rais Ruto akimaliza miaka yake kama ni 10, akitoka rais mwingine akiingia, sheria ni ile ile na itafuatwa na kila mke.
Okay.
Naam.
Kuna ndugu yetu hapa mhubiri ameuliza swali ambalo linakaa ni swali zuri hili. Je, lipi lingine kwamba sasa swali la vetting Bwana Shafi limeisha, tutakuona tena ukizungumzia ama ndio hivyo sasa mambo yanakwenda vizuri?
Sasa kitu tunafanya kwa saizi tunafuatilia kama vile nilivyoanza kusema hapa.
Naam. Okay.
Nilitravel nikapata Kisumu vetting, rais amesema itolewe, Kisumu bado iko. Nimetoka Kisumu, niko na ushahidi kwa simu yangu. Nimetoka Isiolo, Wanubi bado wana shida huko. Nyeri bado vetting iko. Tunataka rais Kenya ni hatuna rais wa Nyeri, hatuna rais wa Isiolo, hatuna rais wa Nairobi. Rais asasema ifuatiliwe. National Bureau ni moja. Director wao yuko hapo NSSF building. Sawa sawa. PS wao yuko hapo Nyayo building. CS yao yuko wapi? Office of the President. Sawa sawa. Kwa hivyo rais ashasema Kenya mzima ifuate vile rais amesema.
Amesema.
Naam.
Kuna swali hili limeulizwa na ndugu yetu hapa pia Senior Salat, hasa kuhusiana na zile vitambulisho za zamani za vipande.
Naam. Yes.
Anasema ilikuwa ni rahisi sana kuliko sasa. Sasa hizi kuna huduma, ndio huduma namba ama inaitwaje?
Aha. Huduma Center. Kuna maisha namba.
Maisha namba.
Nataka kujibu hiyo hivyo.
Ndio. Ehe.
Hivyo alivyosema ile ya blue, copyright maisha namba inakuja na hiyo njia. Ikitolewa hizo discrimination.
Okay.
Sisi tuko kotini kwa sababu ya one, hizo discrimination, two, data protection. Sawa sawa. Data protection is a right.
Ndio.
Article 31 ya Kenya inasema data is your, iko na privacy yako individual.
Naam.
Serikali haifai kuingilia kama wewe hujui. Tunaelewana? So hiyo ndio reason ambayo tuko kotini. Regulation ikiwekwa ili ina suit need ya kila Mkenya. Sawa sawa. Discrimination itolewe. Hiyo maisha sasa inaanza mtoto akizaliwa hospitalini, ile rekodi yake inayoingizwa. Akifika miaka 18 inakuwa clicked tu hivi kwa mashini na inalete huyu ni Abubakar, alizaliwa hospitali fulani, amezaliwa nyumbani huko Kibera Lindi, amezaliwa Nakuru pahali fulani, na namba yako na kila kitu yako inale na hiyo stretch sasa ndio. So by let us say about 18 years to come kutoka maisha namba ianze, Itakuwa kama hiyo ya blue, kama discrimination itatoka yote na regulation na policy itawekwa nzuri.
Kwa hivyo the idea is okay.
It is there na imeanza kwa maisha namba.
Okay. Anasema asalamu alaykum wa alaykum salam, napongeza kipindi, alafu anauliza je, katiba yetu inafanya kazi kwanza kwa mwananchi wa kawaida? Harun Muli swali lake.
Katiba yetu inastahili kufanya kazi kwa mwananchi wa kawaida. Shida ni mwananchi wa kawaida mwenyewe. Saa hizi mimi kuna mwananchi pale, wote wanaonisikia, mtu mmoja pekee saa apige simu hapa aniambie chapter 3 inasema nini, chapter 4 Bill of Rights inasema nini, hatujui.
Kwa hivyo hatusomi
Ndio sababu executive wamejipanga, wanatukandamiza kwa sababu hatujui haki zetu.
haki zetu. Anasema ni ukweli kwamba orders za rais ni siasa tu, sheria ziko ila hazifuatwi. Asante sana pia kwa maoni yako. Tumalizie na swali lake Bin Juma. Bin Juma ametutajia hapa kwamba ndio jamii ya Wanubi walijaribu sana, kuna mbunge ambao mlimtoa, mpaka sasa mbunge wa jamii ya Kinubi bado.
Toka Bwana Yunus Ali mpaka saa hii hatuna mbunge.
Ehe. Naam.
Tulipata councillor nominated.
Kwa hii swala lote mnalaumu nani?
Sisi recognition once ndio tunapigania.
Recognition ama mnalaumu nini? Okay.
Hata jana sikuambia na saa imeisha.
Okay.
Jana tulikuwa kwa ofisi ya Mheshimiwa Raila, alichelewa Mombasa, akasema sorry, tutafika saa 9. Tumeenda sisi, niliitwa nikazungumzia masuala ya recognition na nikakuta vijana wetu wa Nubian Youth Council pia wako pale na same sentiment, which is very good.
Okay.
Mimi ni mwanaharakati, nataka Wanubi wote wakinisikia hii recognition tusukume kwa pamoja, isiwachiwe kikundi ya Shafi, kikundi ya Hussein Bwana Macho, no. Recognition ikipita vitu vingine zote vita.
Pita pita.
Na
55 baada ya saa 3, Shafii, kauli ya mwisho hasa tukisonga mbele kuhusiana na swala hili vetting, umetaja kuhusiana na passport, bado kuna kibarua pale, hasa tukijua kwamba bado kuna vetting katika kuweza kupata passport. Mwafaka ni upi?
mwafaka tuendelee kusukuma, na njia ya kusukuma ni nyingi.
Ndio.
Njia ya kusukuma hata sio hizo maofisi tu, tunaenda hapa town.
Okay.
Kuna United Nation. Kama saa hii swala ya kuua wa Kenya inayoendelea. Juzi Baragoi, tumeona June vijana wetu Gen Z walivyouliwa, mumeona BBC vile imetoa sawa sawa. UN Council imeingili. So sukuma iende paka kwa UN, sukuma iende zaidi. Kama kuna mtu ana hatia hapa, UN ikimaliza probe yake, people will go to ICC. So tusukumeni haki yetu, ni sisi tutasukuma paka tu realize.
Asante.
No.
Wacha tumalizie hapo Bwana Shafii Ali Hussein, msikilizaji kutoka NRF. Hakuna mtu yuko passionate katika jamii yake kama Bwana Shafii Ali Hussein. Alikuwa anazungumza kutoka kitambo kuhusiana na swala hili la vetting, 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 mpaka sasa inakuwa kwamba ni afueni kubwa sana kuweza kuondolewa. Msikilizaji, 57 baada ya saa 3, tukipata muda mwingine tutakuwa tunamwalika papa hapa. Naona maswali yalikuwa mengi, simu zinalia hizi, nadhani tutakuwa tunafungua simu tu kukupatia fursa ya kuweza kuzungumza naye msikilizaji. Hivi sasa tutakuwa tunapokea muhtasari wa habari baada ya dakika 3 hizi ambazo zimesalia. Usiondoke. Assalamu alaikum.
Yale mambo ambayo umeyaficha katika moyo wako, Mungu anajua.